Kujifunza mindfulness kwa kina. Kuishi kwa uelewa wa sasa, yaani kwa kizungu tunasema mindfulness in daily life. Nini maana ya mindfulness? Mindfulness ni hali ya kuwa makini kikamilifu kwa kile kinachotokea sasa hivi, kimwili, kihisia na kiakili, bila kuhukumu. Ni kuamka kwenye sasa na kukubali maisha yalivyo katika wakati huu. Tofauti na meditation ni zoezi la kukaa kimya na kueleza akili kwa makusudi. Lakini mindfulness ni kuishi kwa uelewa katika kila hatua ya siku yako, hata unapofanya kazi, unapokula au kuzungumza. Na kwa upande mwingine, mindfulness ni aina mojawapo ya meditation. Umuhimu wa mindfulness katika maisha ya kila siku. Hupunguza mawazo ya zamani na wasiwasi wa baadaye. Husaidia kufanya maamuzi kwa utulivu. Hujenga mahusiano bora, kusikiliza kwa makini zaidi, na huongeza ufanisi na ubunifu katika kufanya kazi. Mbinu za kutumia mindfulness ni kama zifuatazo. Mindfulness eating, yani kula kwa uelewa. Kula chakula chako polepole, ukihisi ladha, harufu na mabadiliko ya chakula mdomoni mwako. Mindfulness walking, kutembea kwa uelewa. Kuhisi hatua zako, harufu ya mazingira, mguso wa miguu ardhini. Mindfulness listening, kusikiliza kwa makini. Sikiliza bila kukatiza, usihukumu na kuwa na nia ya kuelewa. Mindfulness breathing, kupumua kwa uelewa. Chukua dakika chache katikati ya shughuli zako ili kuwafuatilia pumzi yako. Sasa je, nitafanyaje zoezi la walking meditation? Ukitaka kufanya zoezi la walking meditation, kwanza unatakiwa tembea polepole mahali tulivu, ndani au nje. Toa viatu vyako ikiwa unaweza, ili kuhisi ardhi zaidi. Zingatia kila hatua, mguu unapoinuka, kushuka na kugusa ardhi. Fuatilia pumzi yako sambamba na hatua zako. Ukianza kuwaza mambo mengine, rudisha akili kwenye hatua zako. Maliza kwa kusimama kimya kwa sekunde 30 ukishukuru miguu yako. Kwa nini ufanye hii? Unafanya zoezi hili ili kufundisha akili kuishi sasa na kuona uzuri wa kila hatua tunapopiga wakati wa kutembea.